Ya Bundesliga bado tunaendelea kuwa ligi ya timu moja FC Bayern peke yake kutokana na mambo mengi sana ambayo yanajiri nchini Ujerumani. Ukiangalia kwamba FC Bayern wametoa Bundesliga mara 11 mfululizo, lakini bado wameona hawajafanya vizuri, wameamua kumfukuza CEO wa timu hiyo ambaye pia aliwahi kuwa golikipa na nahodha wa timu hiyo hapo zamani, hapo muda kidogo uliopita, ni nani mzee Oliver Kahn. Amemtimua Oliver Kahn kwa kuona kwamba timu haieleweki, haichezi vizuri, kwa hiyo amemtimua Oliver Kahn. Hiyo inaashiria kwamba hawajalizika pamoja na kuwa mabingwa machampioni Ujerumani mwaka 11 mfululizo. Wamepita makocha wengi pale, wamepita mtu kama kina Pep Guardiola Isala, lakini hapo alikuwa mtu kama Jupp Heynckes, akina Niko Kovac, unajua wewe, wamepita watu wengi sana, Nico Carlo Ancelotti amepita pale, wote kama championi hao. Lakini pia juzi tu jana amefanya vizuri sana Julian Nagelsmann, wamemtimua, amechukua Thomas Tuchel ambaye kapata timu juzi tu bado kama amekuwa championi wa Bundesliga. Oh, Bundesliga itaendelea kuwa ligi ya timu moja tu ambayo ni FC Bayern. Kwa sababu ukiangalia hata ukija kwenye swala la usajili nchini Ujerumani hakuna timu ambayo inaweza kusajili mchezaji wa paundi milioni 70, 80, 90 zaidi ya FC Bayern, haipo. Na hakuna timu ambayo inaweza ikachukua mchezaji ambaye ni the best kutoka katika klabu ya FC Bayern, haipo hiyo klabu. Lakini FC Bayern ni kawaida kwenda Borussia Dortmund akachukua nyota akaleta hapa, ni kawaida kwenda labda say Hoffenheim akachukua akaleta huku, ni kawaida kwenda Werder Bremen akachukua akaleta huku, kwenda katika Schalke 04 akachukua mchezaji nyota akaleta huku, ni kawaida. Kwa hiyo Bundesliga bwana inaendelea kuwa ligi ya timu moja kwa muda mrefu sasa, na itaendelea kuwa hivyo kutokana na wawekezaji wa timu nyingine hizi kuzorota, lakini pia kutokana na kutokuwa na timu hata moja ambayo inaweza kuleta competition kwa FC Bayern. Of course Borussia Dortmund ndio timu ya mwisho kutoa Bundesliga, na wakati huo kuamini kocha alikuwa ni Jurgen Klopp ambaye sasa yuko Liverpool, lakini baada ya hapo sasa miaka 11 imepita, hakuna timu yoyote iliyojaribu hata kuwa machampioni wa Bundesliga. Kwa Bundesliga bwana, tunaendelea kuwa ligi ya timu moja, FC Bayern inaendelea kutoa ile ligi kutokana na kwamba yeye mwenyewe ndio heavyweight, hakuna hata mmoja ambaye anaweza akamchallenge, hayupo. Unajua ukizingatia watu wako serious na Bundesliga, kwa sababu nilikuwa nimekwambia hapo wale kwamba pamoja na kutoa bingwa, lakini bado sio wa timu hiyo Oliver Kahn wamemtimua kazi. Inaashiria kwamba wako serious sana kuweza kustop timu yao upya upya. Ndio maana nakwambia kwamba hata msimu unaokuja wa 2024 bado FC Bayern kwa asilimia 95 kwa machampioni wa Bundesliga, ukizingatia pia mtu kama Jude Bellingham anahama rasmi sasa Dortmund anakwenda Real Madrid. Kwa hiyo bado sana kwa changamoto inaendelea kuikumba Bundesliga. Bundesliga timu ni ligi ya timu moja, inaendelea kuwa hivyo miaka na mpaka hapa, sijui itabadilika, lakini hivyo ndivyo hivyo yani. That's all.